Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa amesema kwamba kwa sasa hivi ameamua kujifundisha Kifaransa. Ameamua kujifundisha Kifaransa ili aweze kumpata mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa, namzungumzia Kylian Mbappe. Watu wengi wamemsapoti, wanamwambia Hamisa hujawahi kushindwa kitu kwa sababu mara ya kwanza ulimtaka Rick Ross na ikafanikiwa ukawa naye. Kwa hiyo sasa hivi kama umemtaka Mbappe, basi tunaamini kabisa utaweza kumpata kwa sababu wewe ukiamua jambo haushindwi. Wamemkubali Hamisa na wamemwambia kwamba inabidi sasa ufanye juu chini ili aweze kuja Tanzania. Na wengine wanasema kwamba sasa Hamisa, mbona Mbappe mnamgombania wanawake wengi sana? Hadi Juma Lokole pia wakati yeye ni mwanaume anakwambia Mbappe ni wa kwake, mtaenda kushindana, mtaenda kushindana sana. Wengine wanasema kwamba Hamisa, mpenzi wako anajisikiaje pale ambapo unakuwa unataja wanaume wengine ambao wanamzidi mpaka na muonekano, labda wanamzidi mpaka na pesa, yeye anajisikiaje? Au haunaga mwanaume, unatudanganyaga tu kwamba upo kwenye mahusiano, lakini hata mahusiano hayo haupo nayo? Kwa sababu ungekuwa upo kwenye mahusiano, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia uanze kusifia wanaume wengine alafu awe anaangalia tu hivi achukulie tu poa. Kwa watu wanahisi labda Hamisa huwa anatudanganya, hana hata huyo mwanaume, kwa sababu inaonekana tu yeye ni mtu wa kusifia sifia wanaume wengine, mastaa wa nje kina Michael Jordan, asili kina Kylian Mbappe. Sasa inakuwa sio fresh kwa mwanaume wako, atajisikia vibaya. Unasema kwamba kama kweli umeamua dada, maoni ya watu, kama kweli umeamua dada, basi jitahidi umlete Mbappe hapa Tanzania, tunakutegemea wewe, wewe ndo kila kitu. Unasema imekuwa ghafla sana tena Mbappe, kweli Kilozi ndo umemwacha. Umesema umependeza lakini na mshono wako mzuri. Unasema Hamisa, John nikufundishe mimi mtoto wa Kigogo, nikufundishe lugha ya Kifaransa ili uweze kujua, ili uweze kumpata huyo Kylian Mbappe kiurahisi. Unasema wewe kila mtu unamtaka, mara Jordan mara Mbappe, sasa tukuweke wapi sasa? Hizo tamaa zitakuua. Tatizo lako umeshazoea udangaji. Ndo maana unatamani tamani kila mwanaume, sio vizuri. Badilika. Unasema utamweza mke mwenza Juma Lokole. Juma Lokole pia naye anamtaka Kylian Mbappe. Kwa hiyo kama utawezana na Juma Lokole basi nenda kwa Mbappe, lakini kama unajua humwezi, mambo yatakuwa ni mengi sana. Unasema ukimwaga kitu ukiamwaga kitu Hamisa huwa unakitekeleza kwa uhakika. Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa tena. Hamisa anatuletea Mbappe muda si mrefu. Wasema Mbappe Mbappe ya okay, Mbappe yupo kwenye mahusiano yake. Mbappe ana mwanamke wake wa Algeria na mnataka kumharibia ndoa yake jamani. Watanzania mkishaamua kudanga mnadanga kweli kweli. Mwacheni Mbappe na familia yake, msimharibie. Nyie wadangaji wa kibongo, naona wengi wanamposti Mbappe Mbappe Mbappe. Kwa hiyo sasa kazi ni kwenu. Ujue mnakosea sana, mnamharibia mwanamke mwenzenu, sio vizuri kufanya hivyo mnachotaka kukifanya. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa, tuletee huyu shemeji. Wewe nakuamini kwa 100%. Ikiwa ulimpata Rick Ross sembuse huyu kijana, naamini muda si mrefu utaenda kumleta. Anasema kwamba Mbappe kapata mke mrembo haswa. Jamani, njoo umchukue Mbappe, umchukue Hamisa. Mbappe unachelewa nini? Mwanamke anakutaka yeye mwenyewe, halafu na lemba lemba hapa. Wasema utaishia kumuonea tu kwenye TV tu huyu. Yule huwa hapatani na madanga wa Kiafrika, labda madanga wa huko nje, lakini Afrika utasubiri sana Hamisa Mobetto. Wasema yule mtu anayepata joto lako abarikiwe na ajitamkie kabisa, ana bahati sana. Mwanamke una akili sana, huna tabia ya kuposti wanaume wako wala kumsema vibaya, halafu ni mzuri. Hamisa nakupenda sana mwanamke wangu wewe. Wasema wewe sio huku, wewe ni mwanamke kule duniani. Wasema kwamba toba Hamisa tena umehamia kwa Rick Ross. Hapo nazidi kutuchang amehama kwa Rick Ross, okay. Wasema kwamba Hamisa Mobetto washindi wa Subscribers Mlua Challenge with Premaster, mbona kimya? Okay, matangazo huyu anaulizia michongo ya pesa, pesa kwanza, mambo mengine baadaye. Wanasema kwamba Hamisa kweli bana Rick Ross alikuwa hatufai, twende kwa Mbappe tu.
Rick Ross alikuwa hatufai, twende kwa Mbappe tu, maana Mbappe ndo mtu ambaye tunampenda, anavutia, anatuvutia sana. Yuko poa mno, ka handsome, kapambanaji kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo kanatufaa sana sisi tukiwa nako. Kama Mbappe ni mpambanaji kwa ajili ya taifa lake, ni mzuri pia, ka handsome boy. Kwa manake wanasema kwamba anawafaa sana, anawafaa sana kuwa na Hamisa. Mashabiki wa Hamisa wanakuambia huyu anatufaa sana Hamisa, fanya juu chini tuweze kumpata. Kwa Hamisa wanamwaminia, akiamua kitu kinawezekana. Ndio maana wamempatia hilo jukumu yeye mwenyewe apambane aweze kumleta huyu bidada. Wasema kioo kimegoma kutoa ushirikiano gorgeous, lakini nakupenda sana, umependeza sana Hamisa, nakupenda mno. Hapa namuona Mwijaku naye pia akaja akatia neno lake. Mwijaku akasema kwamba alimwambia kwamba Hamisa Mobetto, mwaka tunaumaliza vizuri sana, huku kaka yako DC kule mkwe wako Mbaoe, Kylian Mbappe, yaani tunakupenda sana. Unasema mtoto wa moto wewe. Unasema kwamba mbona umekuwa mwembamba ghafla Hamisa, tuacheni utani Hamisa, una kamzigo ka ukweli aise, sio poa. Wasema this is so beautiful dress worn by beautiful woman. Wasema kwamba World Cup ishaisha Hamisa, unaenda kinachoendelea ni kipi sasa tena jamani mama? Tuambie. Wasema kwamba Hamisa huwezi kumpata Kylian Mbappe, mimi ukimpata na kufa kabisa, najitoa uhai wangu Mbappe. Wasema kwamba Mrs Mbappe, tunakupenda lakini kumpata sio leo. Kwamba sawa, umemtaka Mbappe lakini kumpata sio leo, utasubiri sana, utasubiri kama Jux, lakini kumpata sio leo. Unasema kwamba Mbappe kwani kitu gani? Tupo sisi HB Tanzania tena wengi sana. Achana na Mbappe, mambo ya Mbappe waachie huko Wafaransa, na sisi Hamisa ni wa kwetu. Kwa nini usitupende sisi wanaume wa Kitanzania? Unamtaka Mbappe. Mbappe kitu gani? Kwamba Mbappe nini? Kwani Mbappe ni yeye nani? Wakati sisi tupo wanaume, tupo wanaume wazuri kabisa hapa Tanzania, wenye kuvutia, wenye muonekano mzuri, lakini unamtaka Mbappe ili iweje? Mbappe kitu gani? Hemu achana na Mbappe kwanza, alafu sisi tupo special kwa ajili yako bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, sitapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea alama ya kengele, gusa mara moja, maana hapo unakuwa umeturn on notification, kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.